Miezi miwili baada ya kutoa sampuli za DNA, familia ambazo ziliwapoteza wapendwa wao katika msitu huo wa Shakahola, kaunti ya Kilifi, bado zinasubiri majibu kutoka kwa serikali. Familia ya Kazungu kutoka kaunti ya Kilifi ni moja ya nyingine zaidi ya 250 zinazosubiri kujua hatma ya wapendwa wao, huku serikali ikiwataka waathiriwa kuwa na subra, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Francis Mtalaki.
Huku ufukuaji wa maiti katika msitu wa Shakahola ukiendelea, maiti 10 ilifukuliwa leo na kufikisha idadi ya jumla ya maiti msituni humo kuwa 360. Tuliamua kufunga safari hadi kijiji cha Kasufini, Malindi, kaunti ya Kilifi, ambapo tunampata Kasichana Kazungu akitengeneza chai ya rangi, ila ni mwenye mawazo tele. Kasichana ni mmoja wa familia ya Kazora ambao wanaamini kuwapoteza jamaa zao watano. Janet Chenda mwenye umri wa miaka 40, Linet Zawadi mwenye umri wa miaka 27, Right Masha mwenye umri wa miaka 13 na Purity Masha, msichana waliyekuwa na matumaini makubwa naye baada ya kupata alama ya biongeza kwenye mtihani wake wa KCSE kabla ya kutorokea Shakahola. Kasichana Kazungu ni mwenye mawazo mengi. Mwezi Mei alipofika katika hospitali ya Malindi, alitarajia kuwa baada ya kipindi cha mwezi mmoja angepata majibu kuhusu walikokuwa wapendwa wao, ila zaidi ya miezi miwili bado anaendelea kungoja ujumbe kutoka kwa serikali.
Hata sasa hivi mkiniona tayari mnaniona hata nimetoka kuingizwa maji. Si ni hatari hiyo? Ha? Manake mngelikuwa mmekuja juzi mngelikuja nishangaa, ilikuwa siwezi.
Alichosalia nacho sasa ni kutazama picha hizi za wapendwa wake, asijue ni wapi atapata majibu halisi, kwani simanzi imezidi na mauaji ya Shakahola yamewaacha katika njia panda.
Waweza lala ukafuata kumuona mtoto wako huyu, alafu ukiamka hayuko. Ukalala ukafuata kumuona wifi, anakuambia tupike chai, ukiamka hayuko. Hivyo ni mambo ambayo yani yako na ni hali ngumu.
Familia ya Kazora na zingine zaidi ya 250 zitalazimika kusubiri hadi pale shughuli za ufukuaji wa makaburi na uokozi msituni utakapokamilika.
There are two things. There is the release of the remains of our people to their loved ones, which is a longer process because of the DNA profiling process and matching. That one is to take a bit of time.
We can't be able to say when we will do that because you see, we are still exhuming. So until we finish the process of exhumation, that satisfaction that we've really covered the ground, and then we will now embark on the other processes.
Ndio hali halisi kwa familia hii na familia zingine ambazo walitoa sampuli za DNA yapata zaidi ya miezi 6 sasa, wakitaka serikali kuharakisha zoezi hili ili wapate kufahamu hatma ya wapendwa wao. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, katika mtaa wa Kasufini, kaunti ya Kilifi.